Unaweza kukuta moja kati ya vigezo ambavyo vimefanya ligi yetu ikamate nafasi ya tano barani Afrika ni kulalamikiwa pia.
Promotion.
Kwa sababu you never know.
Vizuri kuliko.
Lakini kuendesha ligi sio tu kwa sababu ya fixtures, kuna vitu vingi tunaangalia.
No, maana yake fixture, yani wewe ukitaka kupima kwamba hii ligi inaendeshwa smoothly, sehemu ya kwanza kabisa ni ratiba. Watu wanailalamikia ratiba. Of course ratiba inaweza ikalalamikiwa kwamba inawabana watu, sawa, kama tunavyomsikiaga nani Europe, Liverpool, kwamba bwana tumecheza mechi juzi tunacheza tena leo, sawa, fair enough. Lakini hapa kwetu ushai kusikia lini yani South Africa kwamba bwana dabi ilipangwa hapa, watu wamefika uwanjani, alafu ikatoka tamko kwamba bwana tunaahirisha? Ushai kusikia lini? Maana ndio uendeshaji wenyewe.
Inawezekana pia malalamiko ni yapo, lakini wana solve wenyewe ndani kwa ndani, hawajitokezi hadharani kama ambavyo tumesema.
Tungeyasikia.
Inawezekana mojawapo ya sababu ambayo imeipa Tanzania kushika nafasi ya tano ni media
Dunia ya leo watu walalamikie nani chumbani huko tusisikie.
Na unaweza kukuta moja kati ya vigezo ambavyo vimefanya ligi yetu ikamate nafasi ya tano barani Afrika ni kulalamikiwa pia.
promotion.
Kwa sababu you never know. Watu waliofanya tafiti kuangalia ligi ambayo ina maukorofi mengi inalalamikiwa sana.
Unajua watu wanapaswa kuelewa kwamba hawa IFFHS wana kanuni ambayo ni hesabu kabisa wanafanya. It's purely mathematical. Kwa hiyo hoja ambayo watu wanatakiwa watumie kwenye kuipinga, kwa sababu kwanza as it is ranking kwa mujibu wa vigezo walivyoviweka wao na hesabu zao, hii ranking ina reflect hivyo. Lakini sasa the same ranking kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaihoji. Kwa mfano kama mimi miaka yote huwa I keep telling people kwamba ranking pekee ya ukweli ni msimamo wa ligi husika ama mashindano ambayo watu wanaweza kwenda kushindana, kwa sababu katika hali ya kawaida kwa mfano ukiangalia ranking ya hizi, Liverpool ndio klabu ya pili kwa ubora duniani. Ukiwaangalia Liverpool wanavyocheza katika kipindi cha miezi mitatu minne iliyopita, does that reflect? Hai reflect.
Inawezekana pia hizo tafiti zimechukuliwa kuanzia lini mpaka lini, kwa sababu Liverpool msimu huu ndio wamemess up.
Umeelewa? No, twende taratibu. Twende taratibu, ndio maana twende taratibu, ndio maana nikakwambiaje. Kwanza kabisa mimi hawa jamaa mimi sipingani nao kwa sababu narudia tena, hizi ranking zimereflect kanuni ama vigezo walivyotumia wao. Lakini mimi na mimi nimefanya utafiti wangu pia. Kwa mfano kwenye World Cup ni zaidi ya miaka 30 imepita, timu ambayo inakwenda kwenye World Cup huko inashika nafasi ya kwanza kwenye FIFA ranking haichukui ubingwa wa kombe la dunia.
Jeff, mimi nilijua umefanya tafiti za ligi bora
Sawa. No,
Na wewe
Afrika,
nimekutolea mfano tu.
tupe ligi tano ligi.
Nimekutolea mfano tu.
ligi tano bora Afrika. Hebu tupatie kwa mujibu wa tafiti zako, au hujaangalia hii
Nimekutolea mfano tu. Nimekutolea mfano tu. Sawa. Kitu kingine unaweza kukuta ligi kwa mfano, let's say, manake ubora pia lazima ureflect kile kinachoendelea uwanjani vis-a-vis teams kutoka ligi nyingine. Sawa. So the CAF competitions zinaweza zikawa kipimo sahihi cha kujua ligi yetu inafanya vizuri vipi vis-a-vis ligi zingine. So when you compare ligi ya Tanzania na ligi ya South Africa kwa kuangalia what happens kwenye CAF, do you think utaona ubora wa ligi ya Tanzania? No.
Unajua Jeff,
Huwezi kuukuta.
ugumu wa hii tafiti unaletwa na kitu kimoja tu. Waliofanya tafiti wana vigezo vyao,
No,
ambavyo
ndivyo
vinajulikana.
havijawekwa wazi,
Vinajulikana.
ambavyo, ngoja Jeff, ndivyo ambavyo vimeleta matokeo hayo.
ndivyo ambavyo vimetumika
Sisi ambao hatujafanya tafiti na sisi tuna vigezo vyetu, sasa twende tukafanye tafiti ili tulete hayo majibu tofauti ambayo tunayo kwenye vichwa vyetu. Yani leo hii utakaa unaweza ukaanza kulinganisha karibu kwenye kila kitu. Sijui idadi ya mashabiki wanaoenda Tanzania uwanjani hawawezi kulead.
uwanjani,
Sijui influence hiyo kwenye social media kwa haiwezi kulead.
promotion.
Promotion, sio kwamba sisi ligi yetu ndio inaonyeshwa mechi zote yani. Ligi zote zote kubwa hizo yani zinaonekana na pengine wanafika mbali kuliko hata sisi tulipo yani.
Zinaonekana, yes. Tena Misri ligi yao wanaonyesha mpaka YouTube.
Umeelewa? Lakini hii ni tafiti imefanywa kwa vigezo ambavyo hawa watu hawajaviweka clear.
No, Oscar.
Kwa hiyo hapo utakuwa unabishana na kitu ambacho hakikusaidii.
Sa lakini hebu nani Jeff, okay.
Oscar, point, no, point of correction, point of correction.
Dakika moja.
Zaka aliweka kwenye nani, aliweka kwenye posti yake kwamba hawa IFFHS wanakusanya matokeo ya ligi kwa mwaka wote, sawa, kuanzia Januari mosi mpaka Disemba 31, sawa, na unatakiwa kuunganisha nusu ya misimu miwili, Sawa.
Ndio. Nusu ya misimu miwili.
Yes, kwa hiyo ndio kanuni ambayo
Sisi tuko nusu tayari.
Na bado ngoja nirekebishe pia hii ambayo Jeff anasema.
wanaitumia kwamba matokeo twende taratibu.
Hii pia sio reliable. Unajua kwa sababu gani?
Yani sikupi maoni yangu, ndio wanavyofanya, ndio wanavyofanya wao.
Ngoja, hiyo ni taasisi. No, una refer kwa sababu ngoja Jeff.
Imesomwa
Mimi hiyo hata ukirely kwenye hiyo bado mimi kwangu sio reliable source. Kwa sababu gani? Hii ni taasisi kubwa ambayo imefanya huo uchunguzi na haijaanza leo na haijataja vigezo. Hivyo vigezo anayevitaja Zaka za Kazi, kijana wa Kinyamwezi yuko hapo Chamazi. Yaani tafiti imefanyika huko, vigezo anavyo Zaka za Kazi. It's not true. Hawajaweka specifically
vigezo.
No, Oscar, hii ni formula kabisa.
vigezo ni vipi walivyovitumia.
Ni formula
Unaamua kuguess kwamba hawa watu wamempataje
no,
Kwa sababu hii ni mwaka
huyo mtu.
no.
2022. Sikiliza kwanza, sikiliza 2022, kwa maana Januari mwaka jana mpaka Disemba, ambapo Januari mwaka jana ligi imemalizika mwezi gani?
For the record, guy. No. For the record. For the record. For the record.
Ligi ya msimu uliopita imemalizika mwezi gani? Wa tano, mwezi wa sita?
Mwezi wa 5 ligi ndio huwa zinamalizika.
Mwezi wa tano. Na tumeanza mwezi wa ligi, mwezi wa nane ligi imeanza.
Mwezi wa 8 ligi mpya inaanza, ika break mwezi Novemba kwa ajili ya World Cup.
Kwa hiyo nafasi ilikuwepo tu kubwa kwa ajili ya kufanya huo utafiti wao. Inatosha Jeff. Lakini hebu tuangalie
No, ambacho nataka kuambia for the record ni kitu kimoja kwamba IFFHS wana formula ambayo wanaitumia. It's a mathematical formula.
ambayo ni ipi?
Ndio hii ninayowaambia. Yaani ni kitu ambacho unaweza ukagoogle na ukaingia kwenye website yao ukaona.
Haya, tuambie. Sasa kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa.
Sawa. Ndio kwa kifupi, na kwa sababu Zaka sio kwamba ametunga yeye. It's information ambayo ameichukua sehemu akaweka kwamba wanachukua matokeo ya mwaka mzima na wanachukua timu tano za juu na timu tano za chini na wanafanya addition and subtraction na wanapata hizi ranking ambazo, kwa hivyo of course, kwa hivyo vigezo wanavyotumia they will be correct, japo tu zitakuwa hazina reflection katika jinsi ambavyo mpira unachezwa. It's a very simple thing.
Yaani timu tano za juu zinalinganishwa na timu tano za chini ambazo zimeshuka daraja. Yaani unataka kuachieve nini?
Sio zinalinganishwa matokeo yake.
Matokeo yake.
Yeah, sio unapima ugumu wa ligi.
Sasa yote kwa yote takwimu zimeshatoka na sisi tunakamata nafasi ya tano. Pengine maeneo gani Oscar ambayo tunahisi kwamba yametubeba kuwepo katika nafasi hii sasa tuyaboreshe?
I said Fatma, nisema social media, nikataja attendance ya watu kwenda uwanjani, Jeff aka add, ligi yetu inaonekana live.
Social media.
Those are the places ambazo naziona ziko positive kwenye ligi yetu na tunaonekana tumepiga hatua kidogo kwenda mbele.
Swala la waamuzi.
Waamuzi hatuna bado. Tungefanya shughuli nyingine.
Kwa hiyo hivi sio moja ya kigezo ambacho kimetumika Chef.
Labda ndio kilitumika na chenyewe kutupa hiyo namba 5 kwamba miongoni mwa ligi zenye kuzingua sana upande wa waamuzi tukaja namba 5 Afrika. Ingekuja hiyo mimi ningeikubali.
Inawezekana tulitakiwa tukae nafasi ya kwanza, lakini waamuzi wametuangusha. Tumefika nafasi ya tano.
Kuna mahali walipatia patia hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa kwenda nafasi ya kwanza kama ligi yenye waamuzi wengi ambao wanavurunda.
Okay. Ukakasi wako uko wapi Jeff Lea, ukiachana na swala la waamuzi ambao tunataka kuzungumza sasa hivi?
No, ukakasi wangu ni kwamba hizi ni ranking ambazo hazina uhalisia wa jinsi mpira unavyochezwa uwanjani. Mi ukakasi wangu uko hapo kwa sababu ranking,
Lakini tumesema ni plus 5 minus 5. Maana hicho ndio kinachochezwa uwanjani.
no. Hoja yangu mimi ni nyepesi. Kwa mfano, na kusomea formula yao, na wewe utaniambia maoni yako. Nakwambiaje? All countries are rated at four levels based upon the national league performance. Clubs in the highest, anakwambia in continental competitions, all clubs receive the same number of points at all stages regardless of the performance level of their leagues.
Haijalishi. Sasa ukienda kimataifa pia unajaribu kuangalia South Africa.
Sasa mimi nitakutolea
Hivyo South Africa waliingiza timu ngapi mwaka jana katika hatua ya makundi? South Africa kwenye CAF Confederation Cup na Champions League.
kwenye hatua ya makundi. Mamelodi Sundowns walikuwepo kwenye CAF Champions League na kwenye Confederation Orlando Pirates alikuwepo.
Walifika mpaka hatua gani?
Pirates alifika finali.
Finali. Pirates amefika finali.
Sundowns alikwamia robo finali.
Sisi tulishia katika hatua ya robo finali. Mwisho wa siku tafiti zinapingwa na tafiti.
Nilikuwa nataka nikupe opinion
Nadhani tuishi hapo.
Formula nyingine.
yangu kwamba no, sio formula, kwamba
Mimi nafikiri tupate formula nyingine. Maana hii hata tucalculate vipi?
ukiangalia kwa mfano sisi Maendeleo ya mpira wetu hapa ni timu ya taifa, sio? Wote tunataka tu qualify World Cup, tunataka tu qualify CHAN, I mean AFCON na kwingineko. Leo hii ukiangalia ligi ya, and of course ligi ya Tanzania ni bora kwa maeneo mengi kuliko ligi ya Kenya.
Sawa, twende kwenye pointi, Jeff.
Lakini just look at how Kenya wanavyo produce wachezaji ambao wanakwenda directly kutoka ligi ya Kenya kwenda kucheza mpira Europe, ambao ndio wanakuja kucheza kwenye timu yao ya taifa. Is it the same level na ligi yetu?
Alafu akicheza kwenye timu yao ya taifa Harambee Stars imekuwaje?
Inakuwaje? Matokeo inakuwaje?
Nadhani hii tutarudi
Tafiti zinapingwa na tafiti, na wewe pia una nafasi ya kushiriki nasi katika mjadala huu. Jirekodi video kisha tuma kwenda namba 0659 180 558. Tuambie unadhani kipi ambacho kimeifanya ligi ya Tanzania kushika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Ya, namba ya kutuma ni 0659 180 558. Nadhani sasa hivi tushushie na Coca-Cola. Jeff Lea, Coca-Cola inatusubiri pale.
Wakati tunaenda kufanya formulas
Tumezungumza sana. Formula nyingi, tuangalie formula nyingine.
ya plus 5 minus 5. Watano wa juu una minus watano wa chini, alafu unapata timu bora kwenye nafasi ya tano. Safi sana.
Mimi nimeshaagiza ugali wangu na dagaa kwa Rebecca pale na nimemwambia asisahau kuniletea Coca-Cola ya baridi kabisa, maana mjadala kidogo ulikuwa mkubwa na ulikuwa mkali na kijasho kinanitiririka hapa.
Basi tuishie hapo hapo, tuende kwenye Coca-Cola.
Sawa.